Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Gabriel Ibrahim anahofiwa kwamba amekufa katika nyumba moja ya kulala wageni iliyopo eneo la kwa Mama Zakaria huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kurasa imefika katika nyumba hiyo na kukuta mwili wa Gabriel ukiwa umefunikwa shuka, ambapo mmoja wa wahudumu wa nyumba hiyo ya kulala wageni amesema awali mtu huyo aliwaeleza kwamba anasumbuliwa na maradhi ya pumu.
Mgeni alikuwa yuko ndani, tukaona muda umefika hatoki. Nikamwambia Rajabu, nenda kamgongee. Akaenda akamgongea. Alivyomgongea akamruhusu akaingia. Alivyoniambia, alimwambia mimi naumwa sana, najisikia vibaya. Nikamwambia najisikia vibaya, anaumwa nini? Akamwambia anasema ana kifua cha pumu. Nikamuuliza umetokea wapi? Akasema watu wengi mimi wananijua. Hapo zamani nilikuwa nakaa mtaa wa nyuma hapa. Kwa hiyo watu wananijua. Nikamwita Juma, nikamwambia Juma njoo muangalie huyu unamjua? Juma kuja kumwangalia akasema simjui, lakini naona kama sura sio ngeni. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuongea naye pale hivyo hivyo, yani anajitahidi lakini kuongea hawezi, yani mpaka umsikilize sana. Basi Juma tukakaa naye pale tunaongea ongea, Juma akajaribu kumsaidia saidia pale. Tukaona tu anazidi kuishiwa nguvu, anazidi kuishiwa nguvu. Tukaona tu amelala pale pale, ndo kaishia pale pale. Tukachukua tu shuka tukamfunika.
Sisi wenyewe ndio mazingira tunafanya magumu, kwa sababu angekuwa tangu mwanzo hayuko wazi inakuwa rahisi, lakini ilivyokuwa mwanzo hakuwa hivyo. Ndio maana yote anamkuta ni kutokana na maisha jinsi yalivyo, ndio maana haya mipango yote inakuwa hivyo, inakuwa yote inavurugika. Inakukuta jambo bila kuwa mtu na taarifa bila nini.